Tulikuwa tukijaribu kutafuta hizi dawa tofauti tofauti maeneo tofauti, tulikuwa tukipata, lakini kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kutuwezesha kupata dawa hii tuweze kuendelea kudhibiti wale wadudu wasumbufu. Hali kadhalika ifike hatua mpaka ya masoko, kwa sababu hata masoko bado ni tatizo kwenye maeneo yetu haya.
Tunamshukuru sana Mama Samia rais wetu kwa kutufungulia haya yote. Tunamshukuru na mbunge wetu Salu. Kwanza tunachokishukuru kweli, dawa tulikuwa tunapeletewa vilikuwa ni feki.
Kwa sababu wadudu hawa nzi weupe wanagonga matunda yote. Sasa hivi sisi hapa kwa Mgo tunaona sana, kwa sababu matunda yetu ni machungwa, tunaona zaidi wako kwenye machungwa, lakini wanagonga maembe, wanagonga tikiti maji, wanagonga papai, wanagonga mapera, wanagonga parachichi, wanagonga mpaka ndizi.
Hadi ndizi.
Kwa hiyo kwenye mkoa huu wa Tanga ukizidi kutapakaa ni janga. Kwa hiyo tunashukuru sana juhudi za serikali yetu sikivu inayoongozwa Mama Samia kuipokea kilio chetu cha kuleta wataalamu wa kupambana na hawa nzi weupe. Itatusaidia sana kipato chetu na mpango kazi. Tusafishe mashamba, tushirikiane na wataalamu, tupokee maelekezo, tuyatekeleze kwa ukamilifu.
Matumizi ya hiki chambo ambacho nacho nimewaelekeza, kazi yake si kuua wadudu wote, tunaua madume. Haya madume ya nzi wa matunda wakiuawa katika Handeni nzima au katika kata mbalimbali za Handeni, tunamaanisha tutakuwa tumebaki na majike. Majike yale yanapokuwa yamepandwa alafu yanataka kutaga, yanataga ndani ya chungwa kiasi kwamba lile chungwa ndio baadaye linaleta shida, linakuwa halina ubora. Sasa tukidhibiti hilo, wanaume wote yale madume yakifa, maana yake matunda yetu yatakuwa salama. Hizi ni lita 10, lita 10 kila mtego mmoja unaweza uka manage kiasi cha ekari 1.5. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa milizi moja au mbili zinazotumika, na hizi ni sasa na milizi 10,000 labda. Kwa hiyo inaweza katosha kata nyingi, karibuni hizi kata zilizopo hapa zinaweza katosha na nyinginezo.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.